Upate kumstarehesha siku za mabaya, hata asiye haki atakapochimbiwa shimo. Maana hukumu itarejea haki, na wote walio wanyofu wa moyo wataifuata. Kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Nijaposema Mungu wangu utatekeleza, Ee Bwana, fadhili zako zilitekeleza. Amen. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tunaomba utujaze na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, ungamo lile la nne. Mungu wa rehema.
Siku ya Bwana ya pili inayofuata siku ya Ufunuo yasema hivi: haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle, naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, uyatawalaye yaliyomo duniani, uzisikie kwa rehema zako dua za watu wako na kutujalia amani siku zetu zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 17 hadi 23. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango, wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnanitafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Amen. Hili ndilo neno la Bwana. Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri kwa pamoja imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, imani ambayo inatuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Tarehe 16 mwezi wa kwanza 2022. Kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Zaburi ile ya 94 mstari wa 17. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana bariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo tunashiriki mwili na damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa Wakristo wa kanisa kuu na kanisa la zamani. Tangazo la pili. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu na ibada ya saa 4 kule magereza.
Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisali neno la Mungu. Neno la Mungu tulioandaliwa siku ya leo ni kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 19, tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kuhimidi jina lako. Tunakushukuru kwa sababu kila wakati unatutafuta sisi wenye dhambi. Tunakushukuru kwa jinsi umetualika ukatufikisha katika nyumba yako, ili Mungu tuje tukusifu, tukuabudu, lakini na wewe utuhudumie kupitia neno lako. Tumefungua mioyo yetu ili Mungu uweze kutupa chakula cha kiroho. Na mimi nimesimama mbele yako Bwana, nifanye kwa chombo chako, kaweke maneno yako kinywani mwangu, nikanene yaliyo yako. Sasa Mungu, tunatamani kula na kushiba mezani pako, tunaomba utuhudumie. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumepewa kichwa kinachosema Mungu hutakasa nyumba zetu. Mungu hutakasa nyumba zetu. Na nyumba zetu kwanza ni moyo wangu, ni moyo wako. Lakini nyumba zetu pia tuna familia, tuna mahali tunapokaa. Hapo Mungu anatamani atakase nyumba zetu, atakase mioyo yetu. Na katika somo tuliloliona, ipo nyumba moja ya mtu anaitwa Zakayo.
Ambayo nyumba hii Yesu alienda, nyumba hiyo ikatakasika. Bwana Yesu asifiwe. Na ili nyumba zetu ziweze kutakasika, kuna mambo kadha wa kadha tunahitaji kufanya. Kitu cha kwanza, tunapaswa kuwa na kiu ya kutamani kumwona Yesu kama Zakayo. Uwe na kiu ya kutamani kumwona Yesu kama Zakayo. Somo letu linatuambia kuwa Yesu Kristo aliingia Yeriko akiwa anaelekea Yerusalemu. Na Yerusalemu na Yeriko ni mji mkubwa, ulikuwa na watu wengi, ulikuwa na biashara. Kwa hiyo umati mkubwa ulikuwa unamfuata Yesu. Na Zakayo kama mkazi wa Yeriko akasikia habari za Yesu, akatamani kumwona Yesu. Hebu tuangalie sifa za Zakayo kabla hajakutana na Yesu. Zakayo alikuwa ni mtu mwenye cheo kikubwa. Tunaambiwa alikuwa ni mkubwa, ni mmoja wa wakubwa au ni bosi wa watoza ushuru. Na kama tunavyofahamu, watoza ushuru ni vibarua au vibaraka wa dola ya Kirumi. Walikuwa wanafanya kazi kwa kukusanya kodi, na kwa sababu walikuwa hawana mishahara, walikusanya inavyowezekana na kuweka cha juu, ili wanapokabidhi ile sehemu walioambiwa kutoa wabaki na kitu chochote. Hivyo iliwalazimu au walishawishika kuweka kiwango kikubwa au kuwadhulumu watu au kwa lugha ya kisasa kuwabambikia kesi, ili walakini wabaki na chochote. Ndiyo maana watu hawa hawakupendwa na jamii inayowazunguka, walihesabiwa kuwa wenye dhambi. Ndiyo maana Yesu alipoingia kwa Zakayo, watu wakanung'unika, wakasema Yesu anakaa au anaingia kwa wenye dhambi. Lakini sifa nyingine ya Zakayo, alikuwa mfupi wa kimo. Biblia haituambii alikuwa mfupi kiasi gani, lakini tunaambiwa alikuwa ni mfupi. Lakini sifa nyingine ya tatu, tunaambiwa kwamba Zakayo alikuwa ni tajiri, kwa sababu alikusanya kadiri awezavyo. Utajiri wake au mali zake alizipata kwa dhuluma, kwa hiyo akatajirika, akawa tajiri. Lakini pamoja na madhaifu haya yote, neno la Mungu linatuambia kwamba alitamani kumwona Yesu, na hatujui kwa nini alitamani hivyo. Labda ni neema ya Mungu okoayo iliyomsukuma kuwa na kiu hiyo. Labda alimsikia Yesu kwamba ni mtu tofauti, anawakubali hata wenye dhambi, ni mtu ambaye habagui, ana upendo wa pekee, hajali cheo cha mtu, hajali hali yake ya kiroho, yeye anawajali hata wale waliotengwa. Utajiri wa Zakayo haukuweza kumpa furaha, cheo chake hakikumpa amani. Alijisikia kupungukiwa na kitu kimoja chenye thamani kubwa kuliko vitu alivyo navyo. Alikuwa hajapokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha bila Yesu ni maisha bure. Mungu atusaidie. Wapenda watu wa Mungu, pamoja na kutamani kumwona Yesu, tunaambiwa kwamba ufupi wake ulikuwa ni kizuizi. Fikiria watu wengi kama hivi mnasimama, wale watoto wadogo ndio wafupi tunaweza kusema, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuangalia, labda kama ni rais amekuja hapa kuweza kumwona. Mara nyingi wanasimama kwenye viti. Na huyu Zakayo kwa sababu ya kile aliyokuwa nayo akatamani kuondoa hicho kizuizi cha ufupi wake. Hebu fikiria mtu mwenye cheo, tajiri wa mjini, meneja wa TRA, maana watoza ushuru si TRA, wa TRA huko meneja wa TRA anapanda juu ya mti, hakujali watasemaje, hakujali cheo chake, hakujali utajiri wake, anakuwa na kiu ya kuangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoonekana ni kwamba wakati Zakayo anakuwa anajitahidi kumwona Yesu, lakini na Yesu anajitahidi kumwona Zakayo.
Jiuliza mimi na wewe, wewe kiu yako ni kiu ya aina gani? Na kiu gani? Wewe uliokuja katika ibada hii, kiu yako ni nini? Mtu mmoja alisema, alikuwa anaongea na mjukuu wake, akamwambia, ndani ya nafsi yangu kuna vijitu viwili vikubwa vinavyoshindana. Kijitu kimoja cha kwanza kina hasira, kina wivu, kinatamani kuwa na kiburi, kinasengenya, kinachochea watu. Lakini upande wa pili kuna jitu lingine lizuri ambalo na upendo, furaha, amani. Anatamani kupatanisha watu. Hivi vitu vyote viko ndani mwangu vinashindana, kuna vita. Anamwambia mjukuu wake. Mjukuu wake akamwambia, sasa hicho kitu ni cha aina gani? Nani atashinda? Akamwambia, hiyo vita hata wewe unayo, iko ndani ya kila mtu. Akasema atakayeshinda ni yule atakayelishwa zaidi. Wewe unalisha mwili na tamaa zake, ili kiu yako iwe ya kulisha mwili au unatamani kuilisha roho? Leo ujiulize na mimi nijiulize. Wengine inawezekana wakati ambao ni wa kuomba pale kuna mashindano ya Yanga na Simba. Je, unatamani kuzima uombe kwanza au unaangalia mpira kwanza ndio unaomba baadaye? Wapenda mpira mpo? Inakuwaje? Jitafakari. Muda kuna mashindano na ni muda wa kuomba na kufanya sala. Utazima TV ili uombe kwanza, usome neno la Mungu, au utaangalia mpira kwanza halafu maombi baadaye? Ni taarifa ya habari. Wababa tunapenda taarifa ya habari. Unatamani kujua yaliyoendelea na ni muda wa maombi. Utazima taarifa ya habari kwanza alafu muombe, au taarifa ya habari inaanza kwanza alafu maombi baadaye? Kuna sherehe, lakini unajua kwamba muda wa maombi, sherehe kwanza au maombi baadaye? Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie. Wapendwa watu wa Mungu, pamoja na hayo yote ya mwilini ambayo mara nyingi tunajaribiwa kuyatanguliza kuliko kumtanguliza Mungu, leo neno la Mungu linatuasa tuwe kama Zakayo, tutamani kumwona Yesu, tutamani kukaa miguuni pa Yesu kama Mariamu, tutamani kumjua Yesu na kutamani kukaa hekaluni mwake kama Simeoni na Nabii Ana, ili kuzungumza naye kwa njia ya neno lake na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Methali mlango wa 8:17, neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Mungu anapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii. Lakini Zaburi ya 119 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao Bwana kwa moyo wote. Hao wana heri. Tusitafute mambo ya dunia ambayo yataacha upesi, tumtafute Mungu kwanza ili tuwe watu wenye heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Isaya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, tumwite maadamu yuko karibu, yuko tayari kutuhudumia. Mimi ninaungana na Zaburi ile 42. Kama una Biblia yako naomba tuisome mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama ayara aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Amen. Kuna wimbo ambao unaupenda sana, na wimbo unasema hivi: nafsi yangu yakutamani.
Nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani, roho yangu, roho
Mwenye upendo, anatukubali jinsi tulivyo, anatufahamu kwa majina yetu. Kila wakati anatuona mahali tulipo, anatuambia siku ya leo, shuka upesi, kwa kuwa imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la pili ni kwamba tunapomkaribisha Yesu katika maisha yetu, katika nyumba zetu, huleta mabadiliko katika maisha na katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, kitendo cha Yesu kufika nyumbani kwa Zakayo, maisha ya Zakayo yalibadilika, akaupokea wokovu, akafanya toba ya kweli ya kutengeneza maisha yake, akafanya maamuzi yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Wapendwa, kutubu ni jambo moja na kutengeneza ni jambo lingine. Mara nyingi tunatubu sana tu, mke wangu nisamehe, mume wangu nisamehe, lakini kuponya majeraha ni hatua ambayo mimi na wewe tunapaswa kuifanya. Kile kitendo ulichokifanya kimemjeruhi mwenzako. Kutubu haitoshi, tengeneza, jenga mahusiano, jenga palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Ili Mungu atakase nyumba zetu, tunahitaji toba ya kweli, tunahitaji kutengeneza kweli, na kila siku tunaungama, kila siku tunaungama, lakini tunaungama kwa akili au tunaungama kwa moyo? Toba yako ni toba aina gani? Unapotubu unarudia yale yale au kuna mabadiliko yanayotokea katika maisha yako? Kuna mabadiliko yanayotokea katika nyumba zako, kuna mabadiliko yanayotokea kazini mwako, ili waone kwamba huyu mtu kweli amebadilika. Kuna hatua unayochukua kama Zakayo alivyosema, alipopokea Bwana Yesu katika nyumbani kwake, alifanya yafuatayo. Alisema kwa kinywa chake akasema, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Haleluya, haleluya. Utajiri wake alikubali kushiriki na maskini. Roho ya ubinafsi ikatoweka, roho ya kujilimbikiza ikatoweka, akabadilishwa kuwa mkarimu. Lakini pale ambapo ameharibu, tunaambiwa alirudisha mara nne. Hakuwa tena mtu mwenye dhuluma. Maisha yake yalibadilika waziwazi. Uwepo wa Yesu ulimwezesha kufanya yale kibinadamu hayawezekani, hata kwako yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama imewezekana kwa Zakayo, hata kwangu, hata kwako yanawezekana. Yesu akiingia katika maisha yako, huwezi kuitwa tena mgomvi, hapana. Unaitwa mleta amani. Yesu akiingia katika maisha yako, huwezi tena mwizi, unaitwa mchapakazi. Yesu akiingia katika maisha yako, huitwi tena mwenye dhambi, unaitwa mwenye dhambi aliyesamehewa, mtakatifu wa Bwana. Neno ambalo umebatizwa linapata nafasi, linapata thamani. Ndio maana Paulo anasema katika Wafilipi 3:7-8, neno la Mungu linasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara kwa mambo yote, nikahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani wote tuseme hivyo kama Paulo. Wapendwa watu wa Mungu, toba ya kweli na kutengeneza vinahitajika hasa dunia ya sasa ambayo dhuluma imeota mizizi. Kipindi hiki watu wanahangaika kutafuta ada, lakini inawezekana mwenzako ana pesa ya kutosha, lakini kwa sababu ameshadhulumiwa, amesharushwa, anasema sina hela. Kweli si kweli? Watu wamekosa uaminifu. Unapewa hela lakini hurudishi, kwa hiyo unakuwa kikwazo kwa wengine.
Mtoto amuue mama yake. Tunahitaji toba wapendwa, katika nyumba zetu. Tunahitaji toba ili tutubu kwa ajili ya watoto wetu, tutubu kwa ajili yetu wenyewe. Inawezekana kuna mahali tulikosea kuweka msingi wa imani. Hebu fikiria, anaoa, anamuua baba mwenye nguvu. Hebu piga picha huko anapoelekea uzeeni, ataweza kumhudumia? Tunahitaji toba ya kweli. Zakayo alikuwa mwenye dhambi kama sisi sote, na Yesu anatutia moyo katika mstari ule wa 10, anasema kusudi leo mleta ni kutafuta kilichopotea, ambayo leo kilichopotea ni mimi na wewe. Je, uko tayari kupokea wokovu huo? Wokovu ni wa bure, haununuliwi kwa pesa wala kwa dhahabu. Unachohitajika ni kufungua moyo wako. Kipo kijito cha utakaso ambacho ni damu na mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaoenda kuushiriki sasa. Anataka tutazame, tuzame humo, tuoshwe kwa toba ya kweli na kutengeneza ili tuweze kupokea msamaha. Yesu Kristo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Wokovu ni sasa. Usikiapo sauti ya Bwana usifanye mgumu moyo wako. Naomba tusome Zaburi ya 139 kama toba yetu, mstari wa 23 hadi ule 24. Kama umepata, naomba tusome wote. Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Nimesogea mtini kwako, unisafi kwa damu na
Huu sasa ni wakati wa shukrani zetu kwa Mungu, na katika ibada hii wapo Wakristo wenzetu wenye shukrani za pekee. Tutaimba 295. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana wanapofika mbele kwa neno na maombi. Nitasoma Zaburi ile ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliye kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako na uaminifu wako kwetu. Na kipekee Mungu wetu tunasema asante Kwa watoto wako waliofika madhabahuni pako kwa shukrani nyingi, kwa kuwa Mungu umewatendea mambo mengi na ya kipekee maishani mwao, nasi tunaungana nao tukirudisha sifa na shukrani mbele zako, tukiendelea kukusihi ewe Mungu uliye asili ya mema yote na baraka zote, endelea kuwabariki watoto wako, wape afya njema katika maisha yao, waepushie hatari na majanga mbalimbali, wafanikishe katika majukumu yao ya siku kwa siku. Bariki familia zao, bariki masomo yao, bariki biashara na kazi zao, iwe za viwanda, za kilimo na nyinginezo. E Mungu, ukaonekane kati yao ukiwahudumia. Endelea kuwatunza Mungu, hata changamoto ambazo Mungu ukafanyike njia, ili wakati wote waone mwanga wako na jina lako lizidi kuinuliwa. Tunasema asante pia kwa sababu ndani mwao umeweka roho ya utoaji, roho ya shukrani, na ndio maana wako mbele zako kusema asante. Tunakusihi e Mungu, ili kuikuza roho hii na wakati wote wafike mbele zako kushukuru. Tunaomba hayo Mungu wetu kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na sasa mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi enendeni kwa amani yake, tukamtumikie Mungu wetu kwa furaha.
Kwangu Bwana Yesu, karibu nyumbani kwangu. Karibu kwangu Bwana Yesu, karibu nyumbani kwangu. Hapo Zakayo akatubu dhambi na mali yake akatoa nusu kuwapa maskini, na waliowanyang'anya mali akawarudishia mara nne, mara ngapi? Mara nne.
Upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Nasi tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wako ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, tuongoze katika mema yote. Nchi hii iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, mwito na taabu. Kipekee Mungu, tukiwakumbuka wagonjwa wote walioko mahospitalini, hata wale walio majumbani hawajiwezi, hata wale ambao Mungu wamefika katika ibada hii na matatizo mbalimbali, tunakusihi mkono wako wa uponyaji ukamguse kila mmoja na kupokea afya. Tunaweka watoto wako walioleta mahitaji yao mbele zako katika sanduku hili. Mungu tunakusihi wewe Mungu unayejua hitaji la kila mmoja, ukamjalie kila mmoja kwa kadiri ya haja ya moyo wake. Hata wengine wote ambao tumefika na mahitaji mbalimbali katika ibada hii, Mungu tunakusihi, Mungu kapate kutujibu na kila mmoja akapata kupokea kutoka kwako, arudi hapa akiwa amepokea baraka yako na utukufu wako. Utujalie sote tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika imani. Tujalie Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo, patanisho na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa ibada hii salama, na tunawashukuru wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Tunawatakia baraka za Mungu kwa juma zima hili na katika maisha yenu yote. Bwana awatangulie. Tutatoka 192, nyumba kubarikiwa, tufahamu Yesu ndiye kimbilio.
Tufunge na neno la Mungu linasema, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa Kushinda nyumbani mwako. Tumruhusu Yesu akashinde nyumbani mwetu. Tusie neema. Tuenende kwa amani ya Bwana.